I want the singers to learn today,
Kuna kitu nataka waimbaji wajifunze leo,
and I request all of them to be diligent hearers,
na nawaomba kila mmoja wao awe makini
especially the singers.
sana sana waimbaji.
Hallelujah.
Haleluya,
Praise the Lord.
sifu Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Musa, have you ever interpreted
Musa, umewahi tafsiri?
to Kiswahili? Okay. I have used you so that his brother.
Ningatumiwa ili nikae.
Hallelujah.
Haleluya.
Who is ready there?
Nani ako tayari hapo?
Okay, Mr. Singer.
Ambaye si mwimbaji?
Okay, it is well.
Sawa.
So in Colossians chapter 3, verse 16,
Katika Wakolosai mlango wa 3 mstari wa 16,
Bible says,
Biblia inasema,
I read it there or not yet?
mko tayari ama bado?
Let the word of Christ dwell in you richly, in all wisdom,
Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote,
teaching and admonishing one another in psalms and hymns and spiritual songs, singing with grace in your hearts to the Lord.
mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Sifu Bwana.
So when the word of God dwells in you richly,
Wakati neno la Mungu laishi ndani yako kwa ukuu,
you are able to teach others,
unaweza kufundisha wengine,
you are able to admonish,
unaweza kuonya,
you are able to teach and admonish your brother or a sister.
unaweza kufundisha na kuonya kaka au dada.
To admonish
Kuonya
is that correction which comes with love.
ni huo urekebisho ujao na upendo.
So you correct a brother with love and in truth.
Basi unamrekebisha ndugu kwa upendo na ukweli.
When the word of God dwells in you richly,
Wakati neno la Mungu lakaa ndani yako kwa ukuu,
and you are able to sing
na unaweza kuimba
psalms, hymns,
nyimbo, nyimbo za rohoni, tenzi za rohoni.
spiritual songs,
Unaweza kuimba kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni,
sing with grace in your hearts to the Lord.
huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
So this verse is telling us
Basi sehemu hii inatuambia
that a singer
kwamba mwimbaji
can sing best
anaweza kuimba kwa uzuri ama kwa ubora zaidi
when he or she
wakati yeye
is a believer and a doer of the word,
anaamini na kutenda neno,
a reader of the Bibles.
anayesoma Biblia.
Hallelujah.
Haleluya.
So for you to sing mightily,
Basi kwako uimbe kwa ukuu,
the word of God should dwell and abide in you.
neno la Mungu lapaswa kuishi ndani yako,
Because the songs and the praises we sing
Maana nyimbo na sifa tunazoimba
comes from the Word of God.
natoka kwa neno la Mungu.
That is why the Bible says the Word of God should dwell in you richly,
Ndio maana Biblia husema neno la Mungu lafaa kuishi ndani yako kwa ukuu,
so that you sing
ili uimbe
spiritual songs.
nyimbo za rohoni.
When a song is combined with a musical instrument,
Wakati wimbo unachanganywa na vyombo
it is called music.
huitwa wimbo au muziki.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. So very important there, spiritual songs,
La maana hapo ni nyimbo za rohoni
which you sing by the move of the Holy Ghost.
mnayoimba kwa kusongeshwa na Roho Mtakatifu,
And the Holy Ghost moves you to sing according to the Word of God.
na Roho Mtakatifu anakusongesha uimbe
According to the Word of God.
kulingana na neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
We have secular songs,
Tunao nyimbo za kitamaduni,
reggae,
reggae,
hip hops,
ma hip hops,
small and great hits.
hizo zote.
Hallelujah.
Haleluya,
Which are not spiritual songs.
ambayo si nyimbo za rohoni,
They are not done by the right spirit.
hayafanyi kwa roho unaofaa.
Spiritual songs
Nyimbo za roho
have been interrupted and corrupted
zimeharibiwa
by the so-called gospel musicians.
kwa nyimbo si wimbo kwa waimbaji wanaojiita wa kidini,
So because they don't have the Holy Ghost,
maana hawana Roho Mtakatifu.
they sing things which doesn't agree with the word.
Huimba vitu ambavyo haviambatani na neno,
They don't have the truth.
hawana ukweli,
And the word of Christ doesn't dwell in them richly.
na neno la Kristo aliishi ndani yao kwa ukuu.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. So be careful
Basi kuwa mwangalifu
when you are singing.
unapoimba,
Don't copy the world before testing their music and song, whether it agrees with the scriptures.
usiige dunia kabla hujajaribu nyimbo zao kama zinaambatana na maandiko.
There are many which call gospel, which
Kuna nyingi wanaoziita nyimbo za kidini
disagrees with the Bible.
ambayo yanakinzana na Biblia.
Hallelujah.
Haleluya.
And they are not spiritual songs.
Na si nyimbo za kiroho.
Hallelujah.
Haleluya.
So a singer should be the believer and doer of the word,
Basi mwimbaji anapaswa kuwa mwamini na mtenda wa neno,
full of the Holy Ghost,
akiwa amejazwa na Roho Mtakatifu,
prepared himself or herself before coming to sing,
anayejitayarisha kabla ya kuja kuimba
diligent.
kama vile mhubiri hufanya.
A preacher can be ready to preach the 2 weeks or next 1 month message.
Mhubiri anaweza kuwa tayari kuhubiri kabla ya wiki
And maybe by Sunday to the next Sabbath,
2 ama kuanzia Jumapili hadi Sabato ijayo.
the preacher feels to be the child to minister that word, and because he is ready and moved,
Mhubiri huhisi kuwa kanisani na kuhubiri, maana yu tayari.
he speaking prayerful, reading the scripture,
Anauishwa kwa maombi akisoma Biblia,
making himself to preach and minister the word.
akijifanya Kuhubiri na kutangaza neno.
So every singer
Basi kila mwimbaji
should read the Bible,
anapaswa kusoma Biblia,
not only Psalms.
sio Zaburi pekee.
Yeah, I was telling brethren
Nilikuwa nawaambia ndugu katika nyumba
in the house, who lied to you that you sing only Psalms?
nani aliwadanganya? Nilikuwa nawaambia kwamba nani aliwadanganya kwamba mnaimba tu Zaburi?
I see they only look for songs in the book of Psalms. That is what I mean.
Walikuwa wanatafuta nyimbo katika kitabu cha Zaburi.
So when they want a song, they open the book of Psalms.
Watu wengi wanapotaka wimbo wanafungua kitabu cha Zaburi.
But when the word of God dwells in you richly,
Lakini ikiwa neno la Mungu laishi ndani yako kwa ukuu,
you can sing by the move of the Holy Ghost a spiritual song
unaweza kuimba kwa msukumo wa Roho Mtakatifu nyimbo za kiroho
from any book of the Bible, even Genesis.
kutoka kitabu chochote cha Biblia hata Mwanzo.
Hallelujah.
Haleluya!
We have very great, glorious songs from the book of Ecclesiastes 12:13.
Tuko nayo nyimbo kuu za utukufu kutoka kitabu cha Mhubiri
12.
12 mstari wa 3
That our sister sang. This is this
ambayo dada wetu Susan aliimba hapa.
Na hili ndilo jukumu la kila mtu kumcha Bwana Mungu na kumtukuza.
Moyo wangu tena
Yes.
hiyo
That is Ecclesiastes 12:13.
Hiyo inatoka katika kitabu cha Mhubiri mlango wa 12 mstari wa 13.
So a song can come from any book of the Bible,
Basi wimbo waweza kutoka katika kitabu chochote cha Biblia,
so long as you are a reader of the Bible, prayerful, making yourself ready.
ikiwa tu unasoma Biblia, unaomba ukijitayarisha.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya,
Hallelujah. Hallelujah.
haleluya.
And the Bible says, come to the presence of the Lord with new songs.
Na Biblia inasema kujeni katika uwepo wa Bwana na nyimbo mpya.
We normally hide most of the time, saying we can sing the one which has been sung by the newly by the Holy Ghost, which is right.
Wakati mwingi tunasikia kwamba tunaweza imba.
Tunaweza jificha mara mingi. Mara mingi tunajificha
Mara nyingi tunajificha tukisema kwamba tunaweza imba nyimbo za hivi karibuni
those songs which has been sung
ambazo ziliimbwa kwa Roho,
newly by the Holy Ghost, upya,
kwa njia mpya kwa Roho Mtakatifu, ambayo ni kweli na inapaswa kufanyika,
which is true, and it should be happening. But we need a new song which has never been sung.
lakini twahitaji wimbo mpya ambayo haijawahi kuimbwa,
We come to move even the whole ministry.
ambayo inaweza kusongesha hata huduma yote,
Be sung in Mulot and everywhere, even in Tanzania,
kuimbwa kule Molo na kila mahali, hata kule Tanzania,
because it comes
maana inakuja
by the Holy Ghost from a ready vessel.
kutoka kwa Roho Mtakatifu kwa chombo kilicho tayari.
So it is a greater blessing if singers line up with new songs every Sabbath.
Basi ni baraka kuu kwa kila mwimbaji akija na wimbo mpya,
And it calls for diligence.
na inaita
Diligence, believe. Yes.
na unaita bidii katika kuamini,
Prayerfulness and reading of the word.
kuomba kila wakati na kusoma neno,
And being prepared.
na uwe tayari
Jitayarisha
ukijitayarisha
before coming to church to praise and sing to the Lord.
kabla uje kanisa kumtukuza na kumwimbia Bwana.
That song should move the church.
Hiyo wimbo lapaswa kusukuma kanisa.
Hallelujah.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya!
Praise the Lord.
Msifu Bwana.
I'm looking forward to a day
Na tazamia siku
where we praise the Lord
ambayo tutamtukuza Bwana
until we are consumed in the middle, even to pray
hadi tunamezwa katikati hata kuomba,
and to fall down to pray because you've really praised.
ya kwamba utaanguka kuomba, maana umetukuza kwa hakika.
You sing until it is no more you.
Unaimba mpaka si wewe tena,
It is the Holy Ghost taking over.
ni Roho Mtakatifu inayechukua usukani.
And when the Holy Ghost takes over,
Na wakati Roho Mtakatifu unachukua,
you will not be ashamed to jump leading the church.
hautaaibika kuruka ukiongoza kanisa.
Kuruka. Many people sing with shame and fear.
Watu wengi huimba kwa aibu na uoga.
When the Holy Ghost takes over,
Wakati Roho Mtakatifu unachukua,
you find yourself jumping,
unajipata ukiruka
not even feeling tired because it is not you.
bila hata kuhisi uchovu, maana si wewe,
And you don't fear.
na uogopi,
And you move the church.
na unasukuma kanisa.
I was reading in Chronicles,
Nilikuwa nasoma katika kitabu cha Mambo ya Nyakati,
David leading the singers.
Daudi akiongoza waimbaji
He commanded the leader of the song.
aliamrisha kiongozi wa wimbo.
So there is a leader of the song when you read the Bible.
Basi kuna kiongozi wa nyimbo ukisoma Biblia.
When you are singing a song,
Unapoimba wimbo
you are leading the church.
unaongoza kanisa
And you are not singing alone.
na hauimbi pekee.
So I was telling a brother, so when you are singing, make sure you are carrying people, not you alone, enjoying.
Alikuwa akiniambia unapoimba hakikisha kwamba unaongoza watu,
And it is not you alone enjoying.
na si mimi peke yangu ninapaswa kufurahia ama kuburudika nayo.
I told Brother Philemon, brother to Josh,
Alimwambia ndugu Philemon, kaka wa Joash,
when singing
asifumbe macho yake anapoimba
and facing opposite the brethren when leading,
na kutazama upande mwingine anapoimba,
and he laughed at
na akapenda hiyo,
because you are leading.
maana unaongoza,
You want to bring the people to board, to another glorious step.
unataka kuwaleta watu waende katika kiwango kingine.
Singing even next to them,
Hata ukiimba karibu nao,
leading them in jumping
ukiwaongoza katika kuruka
with a joy from your heart and move of the Holy Ghost.
pamoja na furaha kwa moyo wako, ukiongozwa na Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Praise be to Jesus.
Sifa ziwe kwa Yesu.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. So a leading singer,
Basi mwimbaji kiongozi
I was comparing to a tractor
alikuwa analinganisha na trakta ama tingatinga
with a trailer.
pamoja na trela.
So that when he sings alone, he or she sings alone, when this leading singer sings alone,
Wakati huyu mwimbaji anaimba peke yake,
closing eyes, facing opposite the church,
akifumba macho akiangalia upande mwingine wa kanisa,
or singing a very long song
ama kuimba wimbo mrefu
without considering, you see the church,
bila kutafakari kuhusu kanisa,
they can be tired with one song which is prolonged.
wanaweza kuchoshwa na wimbo mmoja unaozidi wakati ama muda.
So when
Huyu mwimbaji akienda peke yake
he cuts the trailer,
anakata hiyo trela,
the church is left out.
Wimbo kanisa linabaki nyuma
and runs alone.
na anakimbia peke yake.
Hallelujah.
Haleluya!
So that is the case I was telling Brother Philemon
Basi hiyo ndiyo nilikuwa naambia ndugu Filemon
and also Mika.
na hata mimi hapa hivi,
With love.
pamoja na upendo, pamoja na upendo,
With love. Because they are these brethren I have mentioned, they are the best singers.
maana nimetaja mfano hao waimbaji wakuu,
Mfano hawa. So we are sharpening them so that they are the best.
tunawalainisha ili wawe bora zaidi.
Hallelujah.
Haleluya!
So when you see the church is a little bit lower to the song which you have sung for long,
Basi ukiona kanisa liko chini kwa wimbo unaoimba,
you put a gear.
unaweka gia,
You switch that song, put a gear.
unabadilisha hiyo wimbo na uweke gia.
A song which climbs and moves faster.
Wimbo
Enda juu.
unaopanda na kuenda juu haraka.
Hallelujah.
Haleluya!
That is why I'm saying a singer must see the church.
Ndio maana nasema mwimbaji anapaswa kuona kanisa.
Like a preacher, we see you and the church, whether they are sleeping when we are preaching. If you are sleeping, we cut the message short.
Kama mhubiri anatazama kanisa, kama linalala tunabadilisha mahubiri ama tunakata.
Because I can preach alone
Maana anaweza kuhubiri pekee
to the chairs who doesn't hear.
kwa viti ambavyo havisikii.
So to a singer, when he sings alone, leaving the church,
Ni sawa na mwimbaji anapoimba kiongoza kanisa
without seeing the church,
bila kuona kanisa,
he enjoys alone, but the other are not enjoying. So they are bored.
anafurahia pekee, lakini wengine hawafurahii, basi wanachosha.
Hallelujah.
Haleluya!
So it's like riding a car. I'm not a driver.
Basi ni kama kuendesha gari, mimi si dereva, lakini Musa anajua hiyo zaidi.
You know, Musa knows that better. When you are climbing, you change gears.
Unapopanda unabadilisha gia,
You begin start
unaanza kwa
kuamsha gari, kugurumisha.
kungurumisha kwa
So I mean kugurumisha, you begin with a song which is a little bit low,
ukigurumisha unaanzia wimbo unaoanza chini chini,
and then you go on adding,
alafu unaanza kupanda kupanda sasa
and then you now run,
hadi unaishia kukimbia
and you keep that pace.
na unashikilia hapo.
So another important thing there,
Basi kitu kingine cha muhimu hapo,
if this other singer has begun,
kama hao waimbaji wengine waanza,
this singer leading
kama huyo mwimbaji anayeongoza
has begun well,
ameanza vizuri
starter,
mwanzo,
put a gear,
aweke gia
now he start, somebody else should take over.
na amechoka, mtu mwingine anaweza chukua.
So this person who is coming to take over
Huyu mtu anayekuja kushika
should know the kind of a song.
anapaswa kujua wimbo unaofaa.
Ruth, are you listening?
Ruth na sikiliza,
Hallelujah, you are a singer, so I want to give you attention.
wewe ni mwimbaji, basi nataka uwe makini.
So when you want to join and take over from the leader of a song,
Sasa wakati unataka kuungana ama kuongoza wimbo,
make sure the song you are bringing in
hakikisha wimbo unaoleta
is in that pace, that category where we are.
inafaa katika sehemu hiyo tulio,
So that when the song was high, don't come with a song which is
ili kwamba kama wimbo ilikuwa juu usikuje.
900 kilometers per hour,
Tuko katika mwendo wa kilomita 100 kwa saa,
and then you come to a start.
Alafu unakuja kuanzia sufuri.
So it makes even the keyboardist and everyone to.
Basi inafanya kila kitu kiende chini.
And then you can be angry.
Alafu unaweza kukasirika.
Why, when I sing, these brethren are not answering the songs to me?
Mbona nikiimba hao ndugu hawajibu wimbo?
It is because
Ni kwa sababu kuna hitilafu mahali hapo.
you don't know where to come in.
Ni vile haujui jinsi unavyopaswa kuja.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Ndani ya Yesu kuna raha. Maybe Mika was there.
Labda nilikuwa hapo ndani ya Yesu kuna raha.
Kuna raha. That's where we are at 80.
Mahali hapo ambao tumefikia
80 kilometers per hour.
hapo ni kilomita 80 kwa saa.
So you cannot take over from Mika
Basi huwezi chukulia Mika
and bring in Uinuliwe, kuabudiwe.
na kuleta
Vincent will be very tired in there.
mchezaji atachoka hapo,
And the church, you will see them looking for water,
na kanisa utaona hapo wakitafuta maji,
others washroom.
wengine wanaenda chooni.
So make sure you know the kind of a song you bring in.
Basi hakikisha unajua wimbo unaofaa kuleta.
If the song you wanted to sing and you were prepared
Ikiwa wimbo unataka kuimba na uko tayari,
was slower and we are up,
inaenda polepole na tuko mbio,
don't sing.
usiimbe. Amen.
Because also you don't want to, we discourage this thing of stopping, beginning, unagurumisha, unakimbia, unasimamisha, unagurumisha, it is tiring.
Because we discourage, stop over.
Yes. So we should go high and high until we are done.
Basi tunapaswa kwenda juu na juu mpaka tumalize.
So if that song was panning, which is low and we are high,
Kama hiyo wimbo ilikuwa inachoma ambayo iko chini na tuko juu,
you can choose to sing when we are done with the praises, seated, we enjoy.
unaweza chagua kuimba baada ya kukaa, urudike nayo.
Hallelujah.
Haleluya.
Another important thing to the singers,
Kitu cha muhimu kingine kwa waimbaji,
you should identify the voice of your partner.
unapaswa kujua sauti ya mwenye mnaimba naye.
There are people who, when they are leading a song,
Kuna watu ambao wakiongoza wimbo
and another one is answering,
na mwingine anajibu,
so you can find this voice is high,
unaweza pata sauti yake iko juu,
as if it is faster,
yaani inaweza kuwa inakimbia,
and the one answering
na mwenye anajibu
is lower, so it pulls the song back
yeye anaenda polepole, basi anarudisha wimbo nyuma,
and it disturbs the praise.
na hiyo inasumbua uimbaji.
So make sure when you are answering from the leading singer,
Basi hakikisha kama unajibu kutoka kwa mwimbaji kiongozi,
your voice is the same.
sauti yako inafanana.
Many times we are forced
Wakati mwingi tunasukumwa ama tunalazimishwa
to bring down and even to shut it completely, the voice of the one answering,
kupunguza ama hata kuzima sauti ya anayejibu, na sauti zinagongana.
So for somebody who don't understand that, when we bring down the mic,
Basi kwa yule ambaye haelewi, mbona tunarudisha sauti,
is to not to disturb the flow of the song.
ni ili isisumbue.
Mwendo au mtiririko wa wimbo.
So if your voice is low,
Basi ikiwa sauti yako iko chini,
come in when we are still down there.
uje wakati tuko hapo chini.
When you know your voice is low,
Kama unajua kwamba sauti yako iko chini,
like for Josh,
kama ya Yosh,
it is good to set the start.
ni vyema uanzishe
And then we climb up.
ili tupande.
And then from Josh,
Na kutoka kwa Yosh,
maybe Sharon there is not far there.
labda Sharon huko hayuko mbali.
From Sharon,
Kutoka kwa Sharon,
who else? Wamboi can be there.
Wamboi anaweza kuwa hapo.
Wamboi can sing well with Mika there.
Wamboi anaweza imba vizuri na Mika hapo,
And Naomi also.
na Naomi pia,
And Ann there.
na Ann hapo.
Hallelujah.
Haleluya.
So make sure you know where your voice is.
Basi hakikisha unajua sauti yako iko wapi.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Sifu Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
So you can read that in First Chronicles
Basi unaweza soma hiyo katika Mambo ya Nyakati ya wa Kwanza mlango wa 15 ili ujue
15 so that you know how what doing.
jinsi walivyokuwa wakifanya.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Msifu Bwana. Msifu Bwana.
So in verse 22 there you can see there was a singer, a leading singer.
Basi mstari wa 10 na 22 hapo unaweza pata kuna mwimbaji kiongozi.
First Chronicles 15,
Mambo ya Nyakati 15
verses 22.
mstari wa 12, 22.
In verse 16 there you are seeing David commanding the singers to come with all the instruments of music.
16 hapo unapata Daudi anamwambia waimbaji walete hizo vyombo vya kuimba,
And he appointed brethren to be singers
na akawachagua waimbaji kutoka kwa wandugu
with instruments of music, psalteries and harps and cymbals, sounding by lifting up the voice with joy. Verse 16.
pamoja na vyombo vyao vya kupigia ngoma, vinanda na vinubi na matoazi.
And David spake, beginning from there.
Basi
No, 16 from the start.
Kisha Daudi akamwambia
Yes, read all of it. And David spake to the chief of the Levites to appoint their brethren to be the singers with instruments of music, psalteries and harps and cymbals, sounding by lifting up the voice with joy.
Kisha Daudi akamwambia mkuu wa Walawi kwamba awaagize ndugu zao waimbaji pamoja na vyombo vyao vya kupigia ngoma, vinanda na vinubi na matoazi, wavipige kwa kupaza sauti kwa furaha.
So the song,
Basi unaposukumwa na Roho Mtakatifu
it will come from the heart
inatoka moyoni pamoja na furaha.
and with joy. Hallelujah.
Haleluya.
In 22, and Shemaiah, chief of the Levites, was for song.
Mstari wa 22,
He instructed about the song because he was skillful.
waongozi na Kenania mkuu wa Walawi alikuwa juu ya uchukuzi. Yeye aliusimamia uchukuzi kwa sababu alikuwa mstadi.
He instructed about the song. Aliongoza wimbo.
Aliongoza wimbo
Because he was skillful.
maana alikuwa na ustadi.
So what I was telling the singers is
Basi kile nilikuwa nawaambia waimbaji ni kwamba
they should have that skill
wanapaswa kuwa na huo ustadi
to know when To bring another song.
Kujua kwamba nitaleta wakati gani wimbo mwingine.
Hallelujah.
Haleluya!
When to begin and when to end.
Wakati wa kuanza na wakati wa kumaliza.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. And when you sing until your voice is distorted and you are tired, don't force. Keep out the microphone.
Ukiimba mpaka sauti yako haitoki tena, usilazimishe, peana microphone.
And then the other one who is ready to take over
Basi yule mwingine ambaye ako tayari kuchukua
should not also wait until the leader gets tired to bring the song low. You should come in before it comes down.
asingoje mpaka kiongozi wa wimbo ashuke chini kwa kuchoka.
And every singer who is ready and moved by the Holy Ghost
Na kila mwimbaji ambaye ako tayari na anaongozwa na Roho Mtakatifu
will know when to come,
anapaswa kujua ni wakati gani wa kuja,
and they are not forced to be given microphone.
hawalazimishi kupewa kipaza sauti.
Hallelujah.
Haleluya!
So I should even not be calling who is having a song.
Basi sipaswi hata kusimama kuuliza nani ako na wimbo, wapi waimbaji,
Where are the singers? When they are not in front,
wakati hawapo hapa mbele.
it means they are fearful and ashamed of the gospel they have.
Inamaanisha wako na uoga na aibu kuhusu Injili.
It means they didn't prepare themselves
Inamaanisha hawakujitayarisha
and they are not moved by the Holy Ghost.
na wasukumwe na Roho Mtakatifu.
When you are moved by the Holy Ghost, you find yourself next to the leading singer. You wait
Kama ukiwa unaongozwa na Roho Mtakatifu na uko tayari,
and ready. You are just next to the leading,
uko karibu tu na yule anayeongoza wimbo,
waiting when to finish, you take it off.
ukingojea amalize ili uchukue.
Are you listening?
Basi unasikia,
So we are not those people who, where is the singers coming from? Sing one more song.
sisi si watu wenye wanasema wapi waimbaji, tunakuja mbele tunaimba wimbo moja,
This is not enough. Sing one more song, two songs.
hii haitatosha, bado imba moja ama mbili.
No.
Hapana,
We can even sing two songs the whole service,
tunaweza hata kuimba nyimbo mbili kwa ibada nzima,
but the great move of the Holy Ghost in 1 hour.
tukiwa tunaongozwa na Roho Mtakatifu kwa muda wa saa moja.
And we go to the third heaven in the two songs. Hallelujah.
Haleluya!
So, and singers should be careful also
Basi mwimbaji anapaswa kuwa mwangalifu pia
and avoid song 2, 1 minute, another one, 1 minute.
na kuacha kuimba wimbo moja dakika moja anaruka ingine,
In, it should not, we are not mixing.
hatuchanganyi.
Those are the DJ styles.
Hizo ni za madije, wachanganya.
So sing a song until you bring glory out of it.
Basi imba wimbo mpaka utoe utukufu kutoka kwayo.
Add some kitunguu.
Ongeza vitunguu,
Add some spices.
ongeza
Rocho rocho, few.
virochorocho.
Yeah, you know you cannot. Asante Yesu kwa neno. The same thing.
Huwezi imba tu asante Yesu kwa neno lako paka paka paka.
Asante, asante. For 10 minutes. We need to hear some ladder
Tunapaswa kusikia ladha fulani kwa wimbo.
of the song. So, and then also don't take my time on the bass or chorus.
Usichukue muda mrefu kwa sauti ya chini ama wimbo wa kushikwa.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah.
You go to the climax of the song.
Unaenda juu hadi kilele cha wimbo.
For example, which song?
Mfano wimbo gani?
Ndani ya Yesu kuna raha.
Ndani ya Yesu kuna raha.
So if you take 2 minutes, ndani ya Yesu kuna raha.
Basi kuchukua dakika 2 ukiimba hiyo ndani ya Yesu kuna raha.
So go to the climax. Kuna raha.
Basi enda katika kilele, kuna raha.
And now add some flavors there.
Basi uongeze utamu hapo.
Hallelujah.
Haleluya.
And then
Kisha
another error which singers normally do, we are at kuna raha.
kosa lingine waimbaji wanaweza fanya tukiwa kuna raha,
And then this other one takes a microphone,
alafu huyo mwingine anachukua kipaza sauti
begins, Ndani ya Yesu.
anaanza ndani ya Yesu kuna raha.
And we were at kuna raha.
Tulikuwa kule kileleni, kuna raha.
So I'm saying,
Basi nasema
once we are out of chorus to the climax,
ikiwa tumetoka kwa huo wimbo kuelekea kileleni, kuna raha,
kuna raha. Don't begin again. Ndani ya Yesu.
usirudishe nyuma wimbo uanze upya. Ndani ya Yesu kuna raha,
It will distort the sweetness of the song.
itatoa utamu wa wimbo.
So it is better if you are taking over,
Basi ni bora ikiwa unaongoza,
don't begin from a start. Just continue. Kuna raha.
usianze kule mwanzo, anza tu na penye imefika, endeleza.
Continue. And then put another song there to climb up the stairs, another gear.
Kisha baadaye uweke wimbo mwingine hapo ambayo inaambatana, inaenda juu pia.
That is a skill I'm imparting on you today.
Hiyo ndiyo ustadi naweka ndani yenu leo.
I came specifically to the singers.
Nilikuja moja kwa moja kwa waimbaji.
Second Chronicles, we are finishing.
Mambo ya Nyakati wa Pili tunamalizia.
5.
Mlango wa 5.
Songs are in the Bible. You are wondering we are opening the Bible.
Nyimbo ziko kwa Biblia,
And even how to sing.
hata vile jinsi ya kuimba.
So, it is the basis of the Bible doctrine.
Basi ni mwanzo wa mafundisho ya Biblia.
Second Chronicles 5, verse 13 and 14 only.
Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 5 mstari wa 13, 14.
We should be there quickly.
Tunapaswa kuwa hapo haraka upesi.
Are you there?
Je, uko hapo?
It came even to pass
Hata ikawa
as the trumpeters
wenye panda na waimbaji, wenye panda
and singers were as one.
na waimbaji walipokuwa kama mmoja.
The trumpeters and singers were one.
Wenye panda au wenye barabara na waimbaji walikuwa kama mmoja.
The keyboardist and the singers were one.
Wachezaji wa vinanda na waimbaji walikuwa kitu kimoja.
So many times we stop the keyboard because the singer is offside.
Wakati mwingi tunasimamisha kupiga vinanda maana mwimbaji ametoka.
Off key. Off key, we normally say so. Joshua will say so, off key.
Tunasema
Go nje.
ako nje ya kiwanja.
You are running this way and the keyboard is running this way.
Wewe unaenda hivi, unaimba hivi, kinanda kinaenda upande mwingine.
So make sure you align your voice to the beats.
Hakikisha sauti yako inaenda pamoja na Kinanda.
I was watching some people skillfully using trumpets.
Nilikuwa natazama watu fulani ambao walikuwa wanatumia tarumbeta kwa ustadi
And I loved it.
na nikapenda.
So we are going ahead until we get the trumpets.
Basi tunasonga mbele hadi tupate tarumbeta.
But we want even the keyboard alone here and the singers to be one.
Lakini kwa saa hii tunataka kinanda na sisi waimbaji tuwe kitu kimoja
When singing.
wakati tunaimba.
So it came to pass as the trumpeters and singers were as one.
Basi hata ikawa wenye parapanda na waimbaji walipokuwa kama mmoja.
So we should be one when singing.
Basi tunapaswa kuwa kitu kimoja tunapoimba.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Somebody to say, thank you, Jesus.
Mtu aseme asante Yesu.
We should be one when we are singing.
Tunapaswa kuwa kitu kimoja tunapoimba
And we should not be scattered in this hall.
na tusitengane kwa nyumba hii.
I'm seeing somebody else in the top there.
Naona mtu mwingine ako kule nyuma,
Another one at the door there.
mwingine ako mlangoni kule.
It is powerful
Ni yenye nguvu
and it makes sound strong and of power
na inafanya sauti kuwa kuu na yenye nguvu
when we are in crowded in one place.
tunapokusanyika sehemu moja.
So maybe you don't know why we normally say, come forward before we sing.
Huenda hujui sababu ya sisi kusema msonge mbele tunapoimba.
So when all the voices are concentrated in one point
Wakati sauti zote zinakusanyika kwa sehemu fulani
and the jumping is in one place,
na kuruka inatoka kwa sehemu moja,
it brings that power and more glory
inaleta hiyo nguvu na utukufu kuu
than when we are scattered.
kuliko wakati tumetengana.
Hallelujah.
Haleluya.
So they were one,
Basi walikuwa kama mmoja,
and they make one sound to be heard. To make one sound to be heard.
wakifanya sauti moja ya kumsifu
To be heard.
na kumshukuru Bwana, nao
Understand? To make one sound to be heard
wakifanya sauti moja kusikika
in praising
kwa kumsifu na kumshukuru Bwana.
and thanking God. And when they lifted up their voice with trumpets and cymbals and instruments of music,
Walipopaza sauti pamoja na banda na matoazi na vinanda,
and praised the Lord, saying, for he is good,
wakimsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
for his mercy endure forever. That then the house was filled with a cloud, even the house of the Lord,
Ndipo nyumba ikajawa na wingu, naam nyumba ya Bwana.
so that the priest
Hata makuhani
brought a problem here.
ilileta shida hapa.
The praises
Sifa
done by the move and ready hearts,
inayofanywa kwa msukumo wa Roho Mtakatifu pamoja na mioyo iliyo tayari ikiwa imejaa furaha.
Roho Mtakatifu, with ready hearts, full of joy. People who are pouring themselves in the presence of the Lord without reserving themselves.
Watu ambao wanajipeana kwa uwepo wa Mungu bila kujilinda ama kujitunza.
Maybe people may not want to jump so much.
Huenda watu hawataki kuruka sana,
They don't want to sweat.
hawataki kutoa jasho,
They don't want to get tired.
hawataki kuchoka.
And I don't want somebody to see me jumping.
Sitaki kuona mtu fulani anione nikiruka.
The Lord is seeing you, not anyone.
Bwana anakuona, sio mtu.
In fact, we don't see you.
Hata hatukuoni.
We are in the Holy Ghost running,
Tuko katika Roho Mtakatifu tukikimbia, Tukiruka,
jumping. So we have no time to see whether you are jumping or not.
basi hatuna muda wowote wa kukuona kama unaruka ama huruki.
So you should not fear whether somebody is seeing you jumping.
Basi usiogope kama ikiwa kuna mtu anakuona ukiruka.
So this singing was glorious.
Basi huu uimbaji ulikuwa wa utukufu,
And the house was filled with glory.
na nyumba ilijawa na utukufu.
Everyone was consumed and moved.
Kila mmoja alimezwa na kusukumwa,
It turned to a prayer.
ikafanyika kuwa ombi.
So the preacher here,
Basi mhubiri hapa,
the priest there in 14,
makuhani, tuko katika mstari wa 14,
could not stand to minister
hawangeweza kusimama kuhudumu
by reason of cloud.
kwa sababu ya mawingu,
For the glory of the Lord had filled the house of God.
maana utukufu wa Mungu ulikuwa umejaa nyumba yake.
How we start singing when you see that?
Huo wimbo ni wa namna gani ukiona hapo?
Till the preacher is satisfied, say, God bless you, that is the end of the service.
Mpaka mhubiri anatosheka, anasema tu Mungu awabariki, tumefika mwisho wa ibada.
It's because the praises
Ni kwa sababu sifa
brought the glory
ulileta utukufu
of the Lord.
wa Bwana, na wimbo
And a song has a message.
iko nayo ujumbe.
It can be thanksgiving to God.
Inaweza kuwa shukrani kwa Mungu,
It can be a song of victory for what the Lord has done.
inaweza kuwa wimbo wa ushindi kwa kile Mungu amefanya.
So it passes a message
Basi ulipeana ujumbe
and tells you something.
na inakuambia jambo.
You can thank the Lord for many things in a song.
Unaweza mshukuru Mungu kwa mambo mengi kwa wimbo.
Hallelujah.
Haleluya.
So we finish in Psalms 100.
Basi tunamalizia Zaburi 100.
You are very aware of this.
Mnajua hii, mnafahamu hii.
Quickly we finish.
Haraka tunamaliza.
Sharpening the singers, imparting skill.
Na watengeneza waimbaji nikiweka ustadi.
Make a joyful noise unto the Lord, all you lands.
Mfanyieni Bwana shangwe dunia yote.
Enyi dunia yote.
Enyi dunia yote, mfanyieni Bwana shangwe.
You know, the Bible is calling us who makes a joyful noise to the Lord lands,
Unajua Biblia inatuita sisi tunayopeana nyimbo za shangwe kwa Bwana, inatuita ardhi au dunia,
because
sababu
we are the land which and a ground which has been prepared and ready.
sisi ni ardhi ambayo Bwana ametengeneza
And they are ready
na wako tayari
with praises,
pamoja na sifa
which comes from the heart, which is your good ground.
unaotoka moyoni, ambayo ni ardhi yako nzuri
And it brings good fruits.
na inaleta matunda mazuri.
So it is a joyful noise we make.
Basi ni shangwe ya furaha tunayofanya.
Serve the Lord with gladness, come before his presence with singing.
Mtumikie Bwana kwa furaha, njoni mbele zake kwa kuimba,
With singing and gladness.
kwa kuimba na kububujika.
So don't sing with a face which is having some stripes.
Basi usiimbe na uso ulio na kunyanza,
They are like this. A brother is leading the church, but the no smile,
umejikunja. Unaongoza kanisa lakini hauna tabasamu.
sura imekunjwa. So there should be joy in you and gladness.
Basi unapaswa kuwa na furaha ndani yako na kububujika.
Hallelujah.
Haleluya.
You should enjoy.
Unapaswa kufurahia ama kuburudika,
And we should see your face with joy and gladness.
na tunapaswa kuona uso wako pamoja na furaha na kububujika.
I was telling Peter some time back
Nilikuwa naambia ndugu Vincent kitambo
that even when you feel the singer is not agreeing with the keyboard,
kwamba hata kama unasikia mwimbaji haendani na kinanda,
don't be angry and turn your face
usikasike ghasia katika uso wako
until we are seeing you.
mpaka tunakuona unapiga piano na
It pass a message.
inatuma ujumbe.
So you should play also with gladness
Basi unapaswa kupiga pia na furaha pamoja na kuburudika,
and with joy. And let the people see you enjoy.
na watu wakuone ukifurahia.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Know you that the Lord is God.
Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu
It is He that hath made us,
tu, ndiye aliyetuumba na sisi,
and not we ourselves.
na si sisi pekee
We are His people,
tu, watu wake
and the sheep of His pasture.
na kondoo wa malisho yake. Amen.
We are told, know that the Lord is God.
Tumeambiwa kwamba jueni kwamba Bwana ndiye Mungu.
He is the Lord who heals you when you are sick.
Ni Bwana ndiye anayekuponya ukiwa mgonjwa.
He is the Lord who hears your prayers.
Ni Bwana anayesikia ombi lako.
He is the Lord who watches over you and set
Ni Bwana anayekutazama
an encampment of angels.
na anatuma mzunguko wa malaika.
So when you are singing and praising, thanking Him,
Basi unapoimba nyimbo ukimshukuru,
it should be calmly and with great power and from the heart. Uimbe
unapaswa uimba
with deep, deep from your heart,
kutoka ndani kabisa wa moyo wako,
giving Him thanks,
ukimpea shukrani,
glory, because He is worthy,
utukufu, maana anastahili,
because He is the Lord.
maana yeye ndiye Bwana.
Enter into His gates with thanksgiving, into His courts with praise.
Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nyuani mwake kwa kusifu.
Be thankful unto Him and bless His name.
Mshukuruni, lihimidini jina lake,
For the Lord is good,
kwa maana Bwana ndiye mwema,
His mercy is everlasting,
rehema zake ni za milele,
His truth endures to all generations.
na uaminifu wake kwa vizazi vyote.
Amen. Somebody to say that.
Amina. Mtu aseme hivyo.
Amen.
Amen.
Stand up and say, Amen.
Simama na useme amina.
Amen.
Amina.
Give Him thanksgiving,
Mpe yeye shukrani,
praise,
sifa,
and know that He is God.
na ujue kwamba yeye ndiye Mungu.
When you are praising, jumping to Him, it is because you know that He is God who has helped you and kept you.
Unapoimba ukimrukia, ni kwamba unajua kuwa ndiye yeye anayekulinda na anakutunza.
You should thank Him with joy and gladness from your heart.
Unapaswa kumshukuru na furaha na kububujika kutoka moyoni mwako.
Pour yourself unto Him
Ujipeane kwake
in praises.
kwa sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
Even today,
Hata leo
that is enough for you.
hiyo inatosha kwako.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
And thank the Lord for that.
Tushukuru Bwana kwa hiyo.
Say thank you, Jesus.